Sisi tushughulikie, tunahitaji kuthibitisha. Kwa mfano, na mfano mmoja wa ndugu yangu anatoka Mseseda, ni kata gani? Laiseri. Alinipigia simu nikiwa Dar es Salaam kupitia kwa dasi wangu. Akaniambia kuna watu wanalima kule eneo la hifadhi. Na mimi nikamwambia naomba muondoke mwende polisi, nimeshampigia OCD, muelekeze ni mahali gani ili OCD awashe gari aende kule akamalize hilo tatizo. Nilipofika juzi nikamuuliza OCD, mmemalizaje hili? Akasema mimi diwani sijamuona mpaka sasa hivi. Sasa nikajiuliza, sisi ni viongozi. Mimi nikisema Papian ni mchawi, lazima nichukue nionyeshe kibuyu chake cha uchawi. Kwa Papian bwana, kibuyu chake hiki hapa, hiki hebu angalieni kina nini. Sasa ikifikia mahali tunataka kutatua, alafu inaonekana diwani tena aliyesema naye haonekani, na kweli kuna tatizo tunataka kutatua, itakuwaje sasa? Kwa sijajua diwani wa Laiseri, kwa nini pale polisi ukwenda ukawaonyesha ni eneo gani wapo? Kwa sababu jiografia ya hapa ni kubwa, tunahitaji kujua specific location ambayo wanatakiwa askari waende kwenda kuona tatizo lililopo. Ukwenda. Matokeo yake tumeendelea kuona maswali, hao waliovamia ni kina nani, wako sehemu gani? Tutatatua matatizo au tutaendelea kuyaacha hapo? Kwa hiyo nataka haya mambo tuongee yawe yanakwisha. Juzi nilikuwa nauliza, samahani sana madiwani. Nimemuuliza OCD nikamwambia hebu nikamatie huyo diwani. Kwa sababu inaonekana kwa miguu yake ameshindwa kuja kusema ni sehemu gani. Mkamate, ukimweka ndani atajua ni mahali gani wao mbwana wako. Sasa ndio tunakotaka kwenda huko. Ukitupa taarifa, hakikisha kama unatupa taarifa mpaka mwisho ili tufanyie kazi. Ikibaki nusu, maana yake tunabaki bila kutatua, tunabaki na matatizo yale yale. Kwa ni shauri tu ndugu zangu, kama kuna shida kwako iseme moja kwa moja, tuijue. Si shida yetu ni kutatua. Hatutaki migogoro ambayo inasemwa nusu halafu haitatuliwi. Tusifike mambo tunayatukia tangaza nusu nusu, tutashinda kufanya kazi. Ninayo mengi sana ya kusema, lakini najua niwapongeze sana vile vile kwa sababu mwaka huu inaonekana maombi ya madiwani yamesikiwa na Mungu na mvua inanyesha ya kutosha. Lakini mimi najua kwa nini mvua imenyesha. Ndani ya mioyo yenu mmeanza kuondoa nia mbaya ya kuendelea kukata miti. Mungu ameitambua nia yenu akaanza kuleta mvua.